Naam, mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN Leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Tarehe 21 mwezi wa Disemba 2020, yani siku ya leo, ni siku ambayo Wakenya kwa mara nyingine tena waliamkia taarifa za mgomo wa madaktari ambao uling'oa nanga usiku wa manane. Hii ni baada ya serikali kuu na zile za kaunti kukosa kutimiza matakwa ya madaktari, hali iliyosababisha dhiki na mahangaiko kwa wagonjwa, kwani sasa madaktari pamoja na wauguzi wote wapo kwenye mgomo. Mwanahabari Frida Mwaka na tathmini aliyoyashuhudia hii leo katika hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi.
Siku 35 tangu kilio cha wahudumu wa afya kuwekwa peupe machoni mwa serikali hadi kufikia sasa, malalamishi hayo yameambulia patupu. Mkutano uliokuwa umeratibiwa kati ya maafisa wa afya na Wizara ya Leba ukitupiliwa mbali pale ambapo viongozi wa vyama hivyo walidai kwamba waziri wa leba Simon Chelugui alikosa kufika kwenye mkutano huo licha ya kupata ualishi.
We would rather stay home but alive than stay at work and die.
Hii leo zaidi ya madaktari 7,200 wamejitosa katika mgomo na kuungana na wauguzi pamoja na matabibu waliotanguliza mgomo wao tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2020.
No amount of intimidation, no amount of threats will make doctors go back to work. And I will say it very clearly and again. Court orders will not stop this strike.
Dhiki, mihangaiko na hata machozi kutoka kwa wagonjwa waliofika katika hospitali ya Pumwani ndiyo iliyokuwa hali hapa. Kina mama wajawazito walio na matumaini ya kupokea malaika wao, juhudi zao za kupata matibabu zikiambulia patupu.
Wameniambia hakuna daktari, peleka mtoto wangu Kenyatta. There's no doctor. Why? Nimeenda Ngara, nimeambiwa nikuje Pumwani. Pumwani nao wananiambia niende Kenyatta. Sasa nitaenda wapi mwisho? Mungu atusaidie hii dunia. Nobody can help anyone.
Wanatuongelesha vibaya, hata tukikuja hapa pia mlangoni au masoja wenye wako hapa pia wanatuongelesha vibaya, wanatuambia tuende tuende tu, pali popote tu, yani they are speaking rude.
Chama cha madaktari kimesisitiza kwamba wahudumu hao wa afya hawatalegeza msimamo wao wa mgomo ulioanza rasmi hii leo hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao. Mgomo huu ukipokelewa na utofauti,
Mungu amekufanya daktari juu usaidie mtu. Hufai kuwa na ile roho ya ukuwe mnyama, unafaa kusaidia. Usiangalie sawa, sikatai unafaa uongezwe mshahara, lakini saidia mtu.
huku wito ukitolewa kwa serikali kutafuta suluhu ya mapema.
Mahali pana shida, si waitane wakae chini pamoja ili tuweze kuzungumza, tuseme kweli tuweza kufanya hili ambalo ni priority ya kujali maisha yenu mwanzo. Haya mengine tuweza kufanya kwa siku fulani.
Kama walivyosema mababu zetu, mnyonge hana haki, ndilo swala ambalo limejitokeza wazi. Kwa upande mmoja, wahudumu wa afya wanalia kwa sababu hawapati mishahara ya kutosha na hata kinga wakati huu wa maambukizi ya korona, na kwa upande wa pili tunamwona Mkenya wa kawaida akilia kwa sababu hapati huduma anayostahili. Ni nani atakayetegua kitendawili hiki? Ndilo swali ambalo tumesalia tukijiuliza. Frida Mwaka, KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, mwenyekiti wa baraza la magavana, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameutaja mgomo huo wa madaktari kuwa ni wa haramu na ulipingwa na mahakama, akisema kuwa serikali za kaunti zitaanza mchakato wa kuwaadhibu madaktari na wauguzi ambao wanaendelea na mgomo huo. Oparanya amesema madaktari hawafai kuadhibu kaunti kwa kugoma ilhali matakwa yao yanafaa kutimizwa na serikali kuu.
Nurses, doctors are taking the advantage and going to strike during this COVID time. I think this is not fair. It is quite unfair. Issues that have nothing to do with county governments. If there are issues to do with the national government, let the national government deal with it. So I think as a county, we must also take stern action. If they have decided to go on strike, also let us also take stern action against them. We shall remove them from the payroll. I've directed that we carry out recruitment of other nurses.
Benson Kang'ara Mutura ameapishwa kuwa